Watu wengi sana wanapenda kuwa na nywele zenye afya, kuwa na nywele nzuri, lakini hawajui kuzihudumia vizuri. Matokeo yake wanamaliza hela nyingi kwenye kila bidhaa na matokeo mazuri hawayapati. Pole mpendwa, ndio maana mimi nipo kwa ajili yako. Kwa majina naitwa Grace Bimz, nahusika na urembo asilia kuanzia nywele mpaka ngozi. Nimesaidia watu wengi sana kwenye masuala ya nywele na leo ni zamu yako. Lakini kabla haujaenda mbele, naomba usubscribe kwenye chaneli yangu ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Sawa eh? Okay, basi leo nimekuja na challenge ya siku 7 kwa mtu ambaye umeshakata tamaa kabisa ya nywele zako. Fanya hivi kwa siku 7 za mwanzo, afya ya nywele zako itaanza kurudi upya. Je, tunafanyaje? Tunaendaje? Tuna challenge vipi? Tazama mpaka mwisho video hii uweze kunufaika. Okay, kama mnavyofahamu, msingi wa ukuaji wa nywele umegawanyika katika makundi makuu matatu au manne. Kundi la kwanza, unatakiwa nywele yako uilishe. Nywele kama mwili tu, lazima ile inakula nini? Inatakiwa ile chakula bora. Chakula ndiyo steaming, ndio steaming, ndio protini. Yaani lazima ile chakula bora, sawa eh? Cha pili, lazima nywele zako zinywe. Yaani nywele isipokunywa sasa na mwili usipokuwa na maji, mpaka utaenda hospitali utawekewa drip, utadondoka, utaishiwa na nguvu. Ndivyo pia hivyo hivyo nywele inatakiwa ipate unyevu, ipate moisture. Sawa eh? Ukipata unyevu na moisture, nywele inakuwa na nguvu, itaenda kufanya kazi vizuri, itakuwa vizuri, yenye afya na ya kuvutia. Sawa eh? Kitu cha tatu, nywele lazima isafishwe. Umeshalisha, umeshanywesha, lazima isafishwe ili iweze kuwa safi, iweze kuondoa takataka zote, iweze kuondoa jasho, vumbi, joto na kila kitu, ili iweze kuota vizuri na mafuta unayopaka yaweze kuingia vizuri kufanya kazi na sio kukutana na migandiano ya joto, migandiano ya vumbi na uchafu mwingine. Yaani nywele ikiwa safi, imeoshwa vizuri kwa shampoo bora, hata ukipaka mafuta yaenda kufanya kazi vizuri vizuri sana. Sawa eh? Kama unavyoogesha mwili wako na nywele yako pia inabidi isafishwe kwa bidhaa bora. Ukizingua kwenye bidhaa, unazingua kwenye zoezi zima. Sawa eh? Na kitu cha mwisho ambacho ni cha nne, nywele yako lazima itunzwe. Hii ndio misingi minne mikuu. Nywele lazima itunzwe kwa kusuka style bora, nywele lazima itunzwe kwa kuvaa satin bonnet wakati wa kulala, nywele lazima itunzwe kwa kuzuia matumizi ya vifaa vya moto kabisa. Yaani nywele lazima itunzwe kwa kuzuia kuchana chana over, especially nywele ikiwa kavu. Endapo utafaulu huu mtihani, basi kupata nywele mbaya itakuwa ni sio kitu chako tena. Lazima nywele zako zitakuwa vizuri sana. Challenge yetu ya siku 7 ni ya mtu yoyote ambaye ana nia ya kurudisha afya ya nywele zako. Kwa hiyo kama umeshahangaika sana na bidhaa, umeshahangaika sana kufanya nini, acha. Fanya ambacho nakuelekeza leo. Baada ya siku 7 uje hapa utuambie maendeleo yako, sawa eh? Okay, siku ya kwanza kwa mfano tuseme siku ya kwanza iwe Jumapili, sawa eh? Siku ya kwanza ni siku ya kusafisha na kulisha. Jitahidi hizo nywele uzioshe vizuri kwa kutumia shampoo bora. Kwa mfano sisi Grace Bimz Products tuna shampoo bora ya Black Soap ambayo inaacha nywele ikiwa laini, inatakasa uchafu wote kwenye nywele zako, lakini haimalizi mafuta ya asili, yani haiondoi zile virutubisho vya asili kwenye nywele, inasafisha tu vitu ambavyo havitakiwi, vyote vinatoka. Ukishasafisha vizuri, unatakiwa uweke protein treatment. Sasa hapo tuelewane, kwa sababu nywele zako hazina afya nzuri, maana yake nywele zako hazina protini ya kutosha. Kwa hiyo siku ya kwanza osha, uweke steaming ya protini. Sisi hapa Grace Bimz Products tuna steaming bora sana ya protini kama unavyoona hapo kwenye video. Ni nzuri sana, watu wengi wanaifurahia na ina matokeo ya haraka sana. Unaweka steam ya protini, sawa eh? Ukishaweka steam ya protini unakaa nayo dakika 40 kichwani. Unaweza ukavaa kofia zile za kuogea pamoja na satin bonnet. Unakaa nayo dakika 40. Baada ya hapo unasuuza kwa maji tu. Ukishasuuza kwa maji tu, unasuuza na maji tu, alafu unapaka leave in conditioner, utapaka mafuta, utapaka na shea butter. Bidhaa zote hizo zinapatikana kwetu, lakini ni muhimu sana. Yaani siku ya kwanza ndio hiyo inakuwa imekamilika. Sawa eh? Kwa hiyo siku ya kwanza umeshalisha na umeshasafisha nywele zako, na unavyokuwa unapaka conditioner, shea butter na mafuta, huo ndo unyevu, manake unazinywesha. Yaani zimesafishwa, zimelishwa na zimenyweshwa.
Baada ya hapo unaweza ukasuka mtindo wote ule rafiki. Na mitindo rafiki kwa muda huu wa kuhudumia nywele zako ni mitindo michache tu, either twist kama hizi zangu au usuke mabuto ya nywele ya njia tatu yale, lakini sio makubwa makubwa, madogo madogo, au usuke nywele za mikono. Lakini twist ni cha kwanza, cha pili kama umeshindwa kutwist basi mabuto, afu ndo ya mikono ni ya tatu. Sawa eh? Hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili mpendo wangu, Maana yake hapa tuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Siku ya pili mpaka siku ya sita, si ndio? Utafanya zoezi hilo moja tu tu, na wala sio zoezi lingine. Siku ya pili asubuhi utaamka, utapulizia maji kwenye nywele zako. Ushapulizia maji, utapaka leave in conditioner. Ushapaka leave in conditioner, utapaka mafuta kwenye nywele na ngozi ya kichwa. Baada ya hapo utapaka shea butter. Ukishapaka vyote hivyo, hakikisha unajifanyia massage kwenye ngozi ya kichwa vizuri. Fanya massage vizuri, fanya massage vizuri. Sawa eh? Ushafanya massage kwenye ngozi ya kichwa, utakuwa unaruhusu vile vitundu vya ngozi ya kichwa viweze kuwa wazi, vipokee unyevu vizuri na kuruhusu nywele itoke vizuri. Sawa eh? Hiyo ni siku ya kwanza mpaka ya sita, muda wa asubuhi. Alafu muda wa usiku ukitoka kwenye mchemche zako, kwa sababu nywele zako zishakauka, utapulizia tena maji, utapaka leave in condition, utapaka mafuta na shea butter kama ulivyofanya asubuhi. Sawa mpendo wangu? Yaani hakikisha hiyo zoezi ni kila siku enda kwa Mungu, na baada ya hapo uta massage, utavaa kofia ya satini, utalala. Usilale bila kuvaa kofia ya satini, kwa sababu kofia ya satini inasaidia kutunza unyevu kwenye nywele zako. Ule unyevu ambao umeuweka hautopotea bure, na unapokuwa umelala hautoharibu nywele zako. Sawa eh? Fanya hivyo kwa muda wa hizo siku 6 ambazo nimekuambia. Oh, ni Jumatatu, Jumanne mpaka Jumamosi. Baada ya Jumamosi utakuja hapa kutuambia matokeo. Hamna muujiza wa kukuza nywele kwa siku 7, lakini utaona mabadiliko makubwa. Hii ni phase ya uponyaji wa nywele zako. Ni muda mfupi wa uponyaji wa nywele zako. Kama nywele zilikuwa zinanyofoka sana, zinakatika sana, utaona ule unyofokaji umeisha au umepungua kwa 90%. Kama nywele zako zilikuwa nyekundu zimedhoofika, utaweza kuona zinaanza kurudisha rangi yake. Kama nywele yako ilikuwa ina matatizo mbalimbali, ile matatizo yataanza kupona kwa 100%. Sawa eh? Na baada ya hapo nywele zako zitaanza kukua sasa vizuri. Sasa baada ya hapo ndipo utakapopata moyo wa kuendelea tena kuhudumia nywele zako. Usione kwamba nywele zimeacha kukatika ndio ukaacha. Hapana. Ukiona zimeacha kukatika au zimepunguza, maana yake ndio unatakiwa uendelee kuhudumia ili ziendelee kuwa nzuri zaidi. Nendapo unatamani kujua zaidi au unatamani kujifunza zaidi, please wasiliana nasi kwa namba ambazo zinapita hapo juu. Na pia tuna bidhaa bora sana. Hakikisha unatumia bidhaa bora. Hivi do you know kwamba ukikosea kwenye bidhaa umekosea kwenye kila kitu? Unavyoweka unyevu kumbe unaweka kemikali mbaya zinaendelea kuharibu nywele. Unavyoweka steaming kumbe unaweka steaming ya kemikali mbaya inaendelea kuharibu nywele. Hakikisha bidhaa zako ni za asili, hazina kemikali hatarishi kwa ukuaji wa nywele zako. Na sisi Grace Bimz Products tuna bidhaa hizo na tuna mawakala sehemu mbalimbali Tanzania na nchi jirani na mikoa yote bidhaa zetu zinafika. Kwa nini uteseke my dear? Tuanze hii challenge uweze kuja na shuhuda kwenye video hii. So, mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda naomba ulike, share kwa marafiki zako ambao pia wana changamoto za nywele waweze kujifunza, waweze kuanza challenge hii ambayo itafanya kurudisha afya ya nywele zao na ikafanya waendelee kupenda nywele zao tena na kupunguza gharama ambazo wamezitumia kwenye kuhangaika na nywele zao kwa muda mrefu sana. Sawa eh? Bye, mpaka siku nyingine.